Mheshimiwa Mwenyekiti, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tayari imeshaandaa mpango wa utekelezaji wa uendeshaji wa eneo la hospitali, yaani master plan, ambapo mojawapo ya maeneo yatakayo kuwepo kwenye mpango huo ni kujenga hostel za bei nafuu ambazo ndugu wa wagonjwa watakaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2024 2025 hospitali ya Moi imeandaa mpango wa mashirikiano na sekta binafsi ili ndugu wasio na mahala pa kulala kutoka ndani na nje ya nchi waweze kupokelewa katika hosteli hizo karibu na Muhimbili kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inavyoonekana kwamba serikali haitambui tatizo kubwa lililopo kwa wananchi wanaotoka mikoani ama nje ya nchi wanalolipata wanapoleta wagonjwa wao katika hospitali ya Muhimbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wamekuwa wakilala kwenye vibanda vya chipsi, wamekuwa wakilala kwenye majengo ya pembeni mwa Muhimbili wakisubiri pakuche ili waweze kwenda kuangalia wagonjwa wao. Serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kufanya dharura ili angalau hawa watu wanaoleta wagonjwa wao waweze kupata sehemu ya kujistiri? Mheshimiwa Mwenyekiti, wengi wa watu hawa wanaoteseka ni wanawake ambao wanakuwa na watoto wameleta familia zao pale hospitalini. Anapoamka asubuhi hana uhakika wa mtoto atakula nini, hana uhakika wa yeye mwenyewe atajistiri wapi ili aweze kwenda kumwangalia mgonjwa wake.
Umeeleweka Mheshimiwa, majibu.
Serikali haioni sasa, si mawili mimi.
Swali moja tu Mheshimiwa. Haya, uliza la pili. Haya, uliza la pili. Uliza.
Serikali sasa haioni kuna umuhimu wa kutosubiri na badala yake kuweza kuweka majengo angalau kwa kuanzia ili hawa watu waweze kupata maeneo ya kujihifadhi.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimwambie Mheshimiwa mbunge mwenzangu kwamba kwanza moja, serikali inatambua na nataka kukuambia tu kwa kampasi ya Muhimbili kwa siku wagonjwa tu wanaoingia kwa siku moja ni 12,000. Maana yake kila mgonjwa anashindikizwa labda na watu wawili, ni watu 24,000. Lakini kipaumbele na dharura ya serikali ni magonjwa haya. Kuna watu wengi wanakuja hawawezi kulipa. Kuna watu wengi wanakuja na magonjwa mbalimbali. Leo tukizungumzia tu kwenye eneo la mama na mtoto kwa mwaka ni bilioni 124. Maana yake tunaelekeza nguvu hivi. Ndio maana tunasema tu, kwa mfano kwenye master plan ya sasa inaenda kujengwa maeneo ya namna hiyo, lakini wakati huo huo tutashirikiana na sekta binafsi, kwa sababu nikwambie Mheshimiwa mbunge, kuna mambo ambayo ni lazima tuwafikirie kwa kina, kwa sababu la sivyo tutaumiza zaidi yale ya dharura hasa ambayo sisi tunatakiwa kuconcentrate kwa mgonjwa.